Haya ndiyo matokeo ya hasira za wenyeji wa kijiji cha Kivisi, eneo bunge la Webuye. Wenyeji wakiteketeza nyumba 8 za mwalimu John Mamlim baada ya kumuua mwalimu mwenyewe ambaye alionekana kuingiwa na unyama na kutekeleza mambo yanayokaidi itikadi, utu na vilevile taaluma yake ya ualimu. Na sio tu nyumba ambazo ziliteketezwa, bali pia mali yake yote, pasiwe na yeyote anayetaka kuhusishwa na marehemu. Mwalimu huyo anasemekana kumuua mtoto wa dadake miezi 3 iliyopita kwa njia ya kinyama.
Vitendo ambavyo vimetendeka hapa vimekuwa ni vitendo vya mauaji ya watu mbalimbali. Haswa kile kitendo ambacho kiliweza kupatikana hapa, aliweza kuua mtoto wa dadake na akapatikana ameng'olewa matiti, ulimi na sehemu zake nyeti.
Mkono wa sheria ukamnasa. Haikuchukua muda mrefu pale mwalimu John Mamlim aliporejea kwenye kijiji hiki. Kurejea kwake kukimpa makeke ya kutekeleza maovu zaidi, huku akijitanua kifua.
Aliwachiliwa kwa dhamana na bado anajikamba kuweza kutekeleza mauaji mengine zaidi.
Haukuwa mzaha, kwani jana alisemekana kumkamata mtoto wa dadake aliyetoa ushahidi dhidi yake mahakamani, lakini jaribio la kumzamisha mtoto kwenye mto lilitibuliwa na wenyeji. Leo wenyeji wakaamua kuwa dawa ya moto ni moto na kumtoa uhai mwalimu.
Vitendo vyake vimechukiza watu mpaka sasa vile imefika mwisho.
Wenyeji wa Kivisi wakifunga daftari la maisha ya mwalimu mhuni, Mwalimu John Mamlim. Hata walinda usalama walifika hapa tu kuthibitisha kuwa kweli Mamlim alikuwa ameipa dunia mkono wa buriani, wala hawakujishughulisha kumkamata yeyote kuhusiana na mauaji ya marehemu mwalimu. Franklin Macharia, Citizen Nipashe.